Leo tutapiga story na watu mbalimbali kushare. Swali langu moja ni kwamba unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi ama ndoa, je, kuna umuhimu wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa? Yaani kwa mfano umeingia katika mahusiano ya ndoa, je, kuna ratiba, kuna umuhimu wowote wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa? Wadada na wakaka, wamama na wababa, of course watalifungukia hili swala na tutapata majibu. Mimi naitwa Medi Host, nifuatilie kupitia Instagram page yangu, andika MEDYHOXT ili tuweze kwenda sawa zaidi. Nyuma ya kamera ni Mbogo Junior, na ushauri wa bure tu ni kwamba endelea kubook na MC Dr. Cheni kwa ushereheshaji mzuri kabisa, lakini pia kwa still picture kali na video za kinyamwezi kabisa. Endelea kubook na SHEREHEYAKO kama hivyo kinamna hiyo. Ingia Instagram pale wa follow then ili uwe unapata updates zote. Mimi naitwa Medi Host na nyuma yangu hapa kuna wakaka ambao wamehudhuria ili tukio la usiku wa leo. Naweza tukazungumza nao mambo mawili matatu. Brother, habari yako bro?
Nzuri shehe wangu.
Kwema.
Kwema shehe wangu.
Umeenjoy vitu gani mpaka sasa hivi?
Cocktail iko bie kabisa.
Okay, upo kwenye ndoa ama uko kwenye mambo ya uchumba?
Mimi nipo kwenye uchumba sasa hivi.
Okay, hivi kwa upande wako labda kuna umuhimu wote mnapoingia kwenye ndoa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa?
Ratiba inategemea na wewe na mpenzi wako mmediscuss nini na mnaamua nini.
Kwema.
Bie kabisa.
Fresh. Uko kwenye uchumba au uko katika maisha ya ndoa?
Uchumba. Uchumba.
Kitu gani ambacho unakihofia sana ukiingia katika maisha ya ndoa?
Hamna cha kuhofia lakini muda bado.
Okay, labda kwa upande wako kuna umuhimu wowote wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa mnapoingia katika maisha ya ndoa?
Sijajua, labda nikishaingia maisha ya ndoa ndo nitajua, lakini naona ile ni freestyle tu. Kila siku bie yani.
Kwa hiyo wewe muda wowote saa yoyote.
Wife kuambia fresh na huyu huyu kabisa.
Kwa upande wako labda kuna umuhimu wowote wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa mkiwa kwenye mahusiano ya ndoa?
Hapana, hapana. Kama kweli uko bize na kuhusu kutafuta maisha, hiyo kitu hakuna. Inategemea. Hata kwa mwezi atakata mara mbili au mara moja, sio kama kuna umuhimu kivo. Yeah.
Bi harusi na bwana harusi, yupi ambaye unamfahamu na unawafahamu vipi?
Bwana harusi ni mdogo wangu. Bi harusi ni wifi yangu.
Okay, labda umeshaingia kwenye ndoa?
Niko kwenye ndoa miaka 20.
Vitu gani ambavyo umeshajifunza na una uwezo wa kushare na wanawake ambao bado hawajaolewa?
Uvumilivu na upendo. Wawe wavumilivu kwenye ndoa zao na upendo na msamaha pia. Mambo matatu tu.
Okay, labda kwa upande wako wewe, mkishakuwa katika maisha ya ndoa, kuna umuhimu wowote wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa?
Sina umuhimu wa kuweka ratiba. Muda wote tu ambao nitajisikia kufanya mambo hayo, na kwa sababu ni mpenzi wangu, mume wangu, nampenda, muda wote siwezi kuweka ratiba.
Labda kwa upande wako unahisi kuna umuhimu wowote wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa?
Hilo ni swali gumu kwangu.
Kwa upande wako tu labda kutokana na hali halisi ya maisha sasa hivi jinsi unavyoona, je, kuna umuhimu wa kuweka ratiba hiyo?
Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeolewa. Mimi ni mwanandoa. Kwa hiyo ni lazima ni ruhusa, kwa sababu mimi ni mwanandoa. Siwezi kujibu kwamba ni ruhusa au hiyo ni ipo, kwa sababu mimi ni mwanandoa. Hiyo ni ipo. Lazima tendo la ndoa liwepo.
Okay, kwa upande wako labda kuna umuhimu wowote wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa?
Hapana.
Kwa nini?
Hiyo haina ratiba. Hiyo ikitokea imetokea tu. Ukishakuwa mke wa mtu huna ratiba. Yeah, inatokea imetokea tu.
Okay. Labda kwa upande wako vitu vingapi ambavyo sasa hivi umevishuhudia na unahisi una uwezo wa kushare na wanawake ambao hawajaolewa?
Kuna zawadi zimekuja.
Ningependa tu kuwashauri kwenye ndoa ni uvumilivu, mapendo, basi. Yes.
Tukiwa bado kwenye mwendelezo wa stories za watu ambao wamehudhuria katika usiku wa leo. Hapa niko na madada pambe ambao watafunguka kuhusiana na swali letu la je, ukiwa katika maisha ya ndoa kuna umuhimu wote wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa? Watafunguka mambo mengi. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe wanakuita dada nani?
Mimi naitwa dada Brenda Msola.
Kati ya bwana harusi na bi harusi, yupi ambaye unamfahamu vizuri na je unawafahamu vipi?
Asante. Bibi harusi ni mdogo wangu. Bibi harusi ni mdogo wangu. Rachel Msola ni mdogo wangu.
Kwa upande wako dada, kati ya bwana harusi na bi harusi, yupi ambaye unamfahamu vizuri na unawafahamu vipi?
Bibi harusi ni dada yangu.
Okay, wewe ushaolewa au ushaingia kwenye ndoa?
Bado sijaolewa.
Okay, vitu gani ambavyo huwa unazingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano?
Mimi natimiza miaka 10 ya ndoa mwezi wa kwanza mwakani. Kwa kweli mume wangu ni rafiki yangu na naishi naye vizuri tu. Kwa hiyo ukiwa na hivyo mambo yanaenda.
Kwa upande wako, labda katika maisha ya ndoa kuna umuhimu wowote wa kuweka ratiba ya kufanya tendo la ndoa?
Hapana. Hiyo ni wanasema involuntary action. Hautakiwi kuweka ratiba. Unapokuwa na mwenzako, unamfeel mwenzako muda wowote mnafanya. Haihitaji ratiba.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Pengine umefurahia nini usiku wa leo?
Eh bana, sherehe kiujumla na jinsi ilivyokuwa party zaidi. Umeelewa? Watu wameburudika, wamekuwa pamoja zaidi.
Ulikuwa unategemea kuoa ukiwa katika umri huo?
Yeah.
Okay. Labda katika ndoa kitu gani ambacho mwanzoni ulikuwa unakifikiria na ulikuwa unakiona ni kitu kigumu sana?
Of course uoga kawaida, uoga kama kawaida. Unakuwa muoga wa ndoa.
Okay.
Unajua tena kuwa na mke, eh?
Mlitumia muda gani? Mlitumia muda gani mpaka leo umeingia katika ndoa?
Mitano. Kama miaka 5 hivi.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Umeweka historia yako leo ya kuingia katika ndoa. Hii ilikuwa ni mipango yako ama imetokea tu?
Imetokea tu, nimedaka huo. Nimedaka huo tu, imetokea baada, hapana. Sio mipango.
Lakini mchumba unaye? Mchumba unaye?
Eh, yupo.
Naomba niongezee. Mimi dada yake ni Alvin. I am so happy for him. Namwombea Mungu ambariki kwenye ndoa yake hii. Yaani namwombea all the best. Yeye na Rachel, Mungu awabariki. That's all.
Asante sana.
Okay.
Dada, unategemea muda gani mpaka utaingia katika ndoa?
Ah, sifahamu kwa kweli. Sijui, ni mipango ya Mungu. Yeah.
Okay, asante sana.
Haya, asante.